Sema kwamba kuna njia rahisi ya kutrade confirmation entry badala ya kuwa tunasubiri sasa kwamba monthly ivunje then tusubiri daily ije itupe change ivunje ije tena sijui ifike sijui 1 hour na yenyewe itupe change ivunje ije tuna sijui 15 minutes na yenyewe ije tu change ivunje, ndo tutafute huko sasa entry. Huu mlolongo wote huu utakuwa unatusumbua sana. Sasa kuna njia rahisi ambayo tunaweza tukatumia kupata type 1 entry ambayo ni pure confirmation, kwa maana ya kwamba price inapovunja, let's say this is let's say labda nikuwa ni labda hata daily tuseme, price inapovunja unachotakiwa kukitazama au kuangalia ni kwamba kwenye hii low hapa kwamba price je, ilitengenezaga kitu kama hichi, yani ilitengenezaga kwamba iliachaga change with inside formation, ndio unachokwenda kuangalia kwenye hii low hapa. Kama price iliacha change with inside formation, basi una mark ile formation, sawa. Baada ya kumark hiyo formation, kitu cha pili ambacho utakacho kukitazama ni kwamba sasa hii tu ni daily, manake kwenye 1 hour ndio utaangalia hapa, je, kwenye 1 hour iliacha hichi kitu? Baada ya hapo una mark ile formation, then unasubiri sasa kwenye 1 hour price ifike kwenye hiyo formation, sawa. Price ije ifike kwenye hiyo formation, na ikishafika itengeneze tena change with inside formation. Kwa ikishatengeneza again change with inside formation, wewe una mark ile formation sasa. Ndani ya ile formation ndio unaenda kutazama entry sasa. Kwa maana hiyo price hapo tutaisubiri mara mbili tu, kwamba price yani tuseme unaisubiri mara moja, kwa maana ya kwamba price ije sasa tena kuna ile formation ambayo umeimark kuna ile low, itengeneze tena hicho kitu kama kilichotengenezwa hapa, change with inside formation. Baada ya hapo sasa ndio tunaingia muo ndani sasa, sawa, kutafuta entry, ndio una refine upate entry kama ni liquidity engineering au ni formation au ni namna gani gani, unaingia ndo unachukua sasa hiyo entry. Kwa hiyo ndo namna rahisi ya ku trade kuliko kusubiri entry ifike mara iende time frame gani ndo ifanye tena machochi na nini, ndo unasubiri price mara moja tu kwamba ije itengeneze hicho kitu. Ikishatengeneza ndo hivyo. Kama price ikifika sawa, alafu ikatengeneza change of character na haijaacha chochote ndani, achana nayo. Unaachana nayo kabisa, unakaa nayo mbali. Price ili iwe change kamili, lazima iache chochote kitu ndani, either ni formation au yani au kistructure tu ya ndani, yani lazima kikiache kitu. Kwa kikiache kitu, basi hiyo kitu inakuwa ni very strong. Kwa hiyo hicho ndo ambacho tulikitazamia. Sasa mfano mmoja nilitrade na hapa nilitrade nini US 30. Actually US 30 nilitumia nilitumia nini? Nilitumia type 4, ile type 4 entry, maana yake type 4 maana yake tuna trade Structure ambazo zimeshindwa kuvunja, si ndio? Sasa mimi nikaiunganisha na kigezo cha nini? Kigezo cha hiyo type ngapi entry hiyo, kwa maana type 1. Umeona hii low hapa, price ilikuja ikashindwa kufunga. Kwa mimi ambacho nakienda kukiangalia sasa hapa ni price itengeneze, yani hapa sasa, hapa sitoi mfano wa nanili na hapa nakuelekeza jinsi change of character zenye nguvu, sawa?
Ndio.
Yani hichi kitu hapa baada ya price kushindwa kufunga, unarudi sasa kwenye coordinated time frame ambayo tumetoka daily tunaenda 1 hour. Kwenye 1 hour unachokuja kusubiri ni nini? Ni change of character with inside formation. Kwa unaona price ilitengeneza change of character na ikaacha formations. Kwa unaona price ilifuata hii formation hapa, japokuwa ilichukuliwa lakini sio 50%. Kwa price ilirudi tena ikachukua. Umeona? Kwa hiyo hii inakuwa ni kigezo kimojawapo kwamba price hapo ina nguvu ya kuchukua mzigo, ila kama ikifanya change of character bila inside formation inakuwa ni kigumu, labda iwe kwenye higher time frame, kwa mfano labda daily, 4 hour, sababu 4 hour ni time frame kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo kishuka kwenye time frame ndogo lazima utaona hicho kitu kitengenezwa. Unaona bwana? Kwa sasa hapa tuanzie hapa sasa. Baada ya price kufanyeje? Baada ya price kuchukua hii entry hapa, kabla ya price kuchukua hii entry hapa, tunaona price kwenye 1 hour sasa hii price ilitengeneza change of character with inside formation. Kwa sasa kama price ilitengeneza change of character with inside formation, manake ili tupate pure confirmation, manake tutasubiri sasa kwenye ile formation, tutasubiri price ije i react, lakini tuachie change of character with inside formation kwenye coordinated time frame. Manake kama ni 1 hour sasa tumeanzia, manake si tutaenda nini? Si tutaenda
10.
kwenye 15, si ndio? Kwa kwenye 15 tukirudi hapa tunakuta price ilifanyaga hicho kitu kwamba price ilifanya change na iliacha formations. Umeona bwana? Kwa kama price ilifanyaga change na ikaacha formation, maana sisi sasa tutasubiri kwenye hii 15 minutes price ifike humu, alafu tena itengeneze kitu kama kilichotengenezwa huku. Kwa hiyo tukiplay hapo tunaona price ilikuja ikatengeneza change of character hii hapo na ikaacha inside formations kama hizo hapo. Unaona? Unaona, baada ya kuacha hizo inside formation hapo ndio price sasa ikarudi kwenye hiyo formation, japokuwa haikugusa price, haikugusa. Hii ilikuwa ni kama liquidity engineering. Hebu ngoja turudishe price hapa, naona imeenda sana. Hii ilikuwa ni liquidity engineering kwamba change of character imetokea kule, ikaacha liquidity engineering na ikaacha formation hapa juu, naona eh? Sasa labda tukirefine, tukienda labda 5 minutes, labda tunaweza tukapata kitu, tunakuta kwamba sasa kuna kitu kimetokea hapa. Hii ni nini? Ni zone hii imetengenezwa hapa kwamba price imereact sana humo na ikavunja hii zone kwa momentum candle. Kwa price kama imefanya hichi kitu hapa, ndio hichi kitu ndio kile kitu nilikuwa nakwambia jana kwamba price inaweza siache labda camouflage au candlestick anatomy, lakini ikakuachia nini? Momentum candles kama hivi. Sasa una trade hizi momentum candle kama hivi, Kwenye zone kama hivi unaangalia nini? Kama kwenye hizi highs hapa kama kuna nanili, kama kuna flip yoyote imeachwa, unaruka nayo.
Okay.
Kwa hiyo tukitazama labda kwenye 3 minutes, ngoja tuone kwenye 3 minutes tunaona kama bado manyangalakata. Tukienda 1 minute tunakuta kwamba price hapa juu haikuacha, lakini ilituachia nini hii kama some sort of camouflage, kwa sababu hapa tukimark zone maana yake hii inakuwa kama camouflage pia, si ndio?
Ndio.
Ehe, inakuwa pia kama camouflage hapo. Ngoja tumark hiyo, alafu tumark na hii hapa, tuone price ita react wapi. Kwa tukirudi kwenye 15 minutes yetu pale, price ikaenda ikarudi. Ona price ili react kwenye ya kwanza, hii ya pili hata haikugusa. Lakini hapo hapo pia price baada ya kureact iliacha tena confirmation nyingine baada ya price kufanya change of character na ikaacha inside formation hii hapo, na price ikaja ikachukua tena ikaenda. Kwa hiyo yaani mtu hapa ulikuwa unaokota entry nyingi tu za kutosha, yani confirmation nyingi yani. Umeona bwana, sijui ni naam.
Kweli. Ah, nasema kweli kweli.
Kwa hiyo yani ni as simple as that. Yani unaangalia ile low kwanza, kama ile low ilitengenezaga CHoCH with inside formation, basi unarudi kwenye unaangalia ile low ilifanyeje, iliacha formation una mark, then baada ya hapo sasa unasubiri price ifike tena itengeneze hicho kitu tena.
Ndio.
Kishatengeneza hicho kitu tena, basi unakuwa ni unyama sana, una mark ile formation then unaenda. Sasa ngoja nikuelekeze tena mfano mzuri, nafikiri hapa hii ndio utanielewa vizuri zaidi. Kwenye Euro USD, kwenye monthly price ili break this low. Je, tukate hapa. Price ili break this low. Sawa. Sasa hii yani huu mfano ndo mzuri zaidi. Huu mfano huyu nimeucheck nimeona ni uko bomba sana. Sasa baada ya price ku break, this is monthly time frame. Tunaangalia sasa, je, kwenye hii high hapa iliyoachwa huko juu na ikaacha na long wick rejection hapo kama hivyo, je, ilitengenezaga na nini? Ilitengenezaga nini ile change with inside formation? Ndio unatakiwa kuangalia sasa. Baada ya price ku break, unarudi sasa kuangalia kwamba kuna hii high hapa iliyoachwa ilitengeneza hicho kitu kwenye coordinated time frame yake. Kwa hiyo tunarudi sasa daily kuangalia hiyo low, tunakuja kukuta sasa price ilitengeneza kweli change of character hapa, si ndio? Na ikaacha formation za kushanta, yani nyingi hizi hapa, umeona? Sasa unakutana na situation kama hii, unashindwa kumark ni ipi na ipi na ipi. Sasa wewe cha kufanya unafanya kitu kimoja kizuri tu kama hichi, kwamba kwa kuwa sisi tuna trade confirmation, tuna hii formation ya kwanza ambayo pia iliacha na kama ki FIF, Yani formation inside formation hii hapa, si ndio? Kwa hiyo tuna hii structure ya kwanza, sawa, lakini pia kuna hii structure ya pili hapa ambayo ni kama ilichukuliwa lakini sio 50, sio 50%. Umenimanya hapa, unaona?
Pata.
Ehe, hizo ni formation. Sasa baada ya kumark hizo formation, sasa tumeona kwamba kuna ile low kweli price iliachaga hizo mambo, price iliachaga nini hizo mambo kwamba change of character na inside formation za kushanta kama hizo hapo. Sasa unachosubiri sasa, unachotakiwa kusubiri sasa kwenye daily hapo, price ije ireact katika one of these formations, sawa, alafu ikisha react ikutengenezee tena, kama ikija kureact hapa itengeneze change of character with inside formation, au kama ikishindwa kutengeneza ikaja labda ikareact huku juu na itengeneze change with inside formation.
Sawa.
Bila hivyo unaachana nayo, yani hiyo inakuwa ni makofi sasa.
Hamna. Kwa invalid.
Ehe. Sasa baada ya hapo sasa ngoja tu play sasa hapa tuone price ilikuja ikareact wapi. Tunaona price imekuja imereact kwenye. Sasa angalia sasa. Angalia sasa. Price imereact kwenye hii formation ya kwanza ikafanya change of character hapo, si ndio? Lakini haijaacha kitu ndani.
Ndio.
Hii hapa change of character, si ndio? Lakini price haijaacha formation yoyote ndani.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo mtu unaweza ukamark hii sasa hii kwamba ndo tu trade humu ndani, kumbe unatafuta makofi mwenyewe. Sasa hapa ni inakuwa sio valid hii.
Jitahidi.
Kwa hiyo hii ngoma tunaachana nayo sasa. Hii inakuwa sio salama kuitrade.
Wale.
Kwa hiyo tunasubiri sasa price itafanyeje. Tunaona sasa price ilirudi. Unaona sasa, kwa mtu ambaye alitrade hapa alipata tu pips kadhaa hapa then ikamfumua. Umeona eh?
Yeah.
Price iko, kwa hiyo hii formation ya kwanza imeshindwa kurespect. Kwa hiyo hii tunakuwa tumeicancel. Ile ya pili sasa price ikaja ikareact, umeona eh? Na baada ya kureact price ilikuja kuchange. Sasa hapa kuna formation mbili, kuna hii hapa na kuna hii hapa. Kwa mtu ambaye alimark hii ya juu alikuwa hayuko sahihi, kwa sababu price imechange lakini haijaacha chochote kitu ndani, umeona eh?
Ndio.
Lakini sasa baadaye price sasa ikaja ikachange hii ya chini. Sasa baada ya kuchange hii ya chini, price iliachaga nini? Formation hii hapa, si ndio?
Yeah.
Umeona eh? Sasa
Ndio.
hiyo formation iliyoachwa hiyo ndio unayoichukua, na wala sio hata kama utakuta huku sijui kuna nini huku juu huku kuna formation vimeachwa huko, vi structure, achana navyo. Yani ukishakutana na confirmation ya hivi, unachukua ile formation. Kwa mfano kama kukiwa na formation labda hata mbili, sawa, unachukua zile ile yenye lowest risk, si ndio? Sasa tumemark hii formation ndo tunaenda sasa ku refine, tunaenda 1 hour. Tukienda 1 hour, ngoja tukate hapa. Tukienda 1 hour tunakuta kwamba tuna hiyo formation hapo ambayo pia imeacha kama ki FIF hapo juu, unaona eh, kama ki FIF hapo juu, hiyo kwa formation, lakini kama zimeshachukuliwa. Tukienda 15 15 tunakuta Hiyo confirmation ikawa imechukuliwa, confirmation ikawa imechukuliwa, lakini hii hapa ilikuwa imechukuliwa lakini sio 50%. Kwa tukienda labda tena 5 minutes, 5 minutes tunakuta kwamba sawa, tuna hiyo formation pia hapo juu, lakini tuna kiformation huku juu kabisa chapa ambacho hakijachukuliwa bado.
Hajagu-
Umeona eh?
Mm. Yeah.
Ambacho bado hakijachukuliwa. Kwa hiyo sasa mtu unaweza ukaishia hapo ukapima labda pips 15 zako ukatulia. Kwa hiyo that is our area ya kutrade. Umeona, tunarudi zetu sasa daily, tuone sasa kwamba pale ndio entry yetu na stop loss yetu tunatupa kule. Kwa hiyo price ikaenda karudi ikareact pale, mzigo huo hapo ukatembea. Unaona bwana. Kwa hiyo
Yeah. Hapo ningekimbilia juu.
ikatembea kama pips 300 ambapo ndo ilikuja kureact kwenye hii formation huku chini kabisa. No.
Yeah.
Ya pips 300 hizo zikawa zimeenda. Kwa
Naona nakwambia mimi ningekimbilia juu kabisa kule juu.
huku juu, na of course huku of course yani price iliachaga huku kitu. Iliachaga kabisa.
Mm.
Kwa mfano tukikata hapa, tukienda kwenye price tulioishia 5 minutes. Hii ndio formation, lakini huku juu price iliachaga formation za kushanta, unaona? Kuna hiyo, kuna huko, yani ziko nyingi huko juu, huko juu nini, mambo yakawa ni mengi kibao, lakini confirmation entry utaratibu wake ndo huo hapo bwana, kwamba price ukishaiona kwamba iliachaga change with inside formation, una mark formation zile, then unasubiri price ireact kwenye one of those formation, kama ni mbili, kama ni moja, ikireact mule kwenye ile formation na ikatoa change with inside formation, una mark ile formation.
Eh. Mm. Yeah. Ile inside it.
Umeona? Ehe, maana yake hapo price kinachokifanya ni kwamba inatekeleza kile kilichotengenezwa, yani huku ili react kwenye formation iliyotengenezwa, sawa, na huku lazima ita react pia kwenye ile formation itakayotengenezwa.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana tuna mark ile formation tu peke yake na sio zile za kurefine kama tunavyofanya kwenye madude mengine.
Mm.
Unaona bwana? Kwa hiyo hiyo entry ndio ikawa hivyo, yani ikawa imetembea kiasi hicho.
Imeenda.
Eh.
Yaani hapo hiyo hapo mwanangu ningekutana nayo ningeikosa hiyo entry.
Unaona?
Kwa sababu mpaka sasa hivi ningekuwa nimekaa naisikilizia, "Ah, mwanangu haifiki."
Haifiki, umeona sasa? Sasa kumbe watu hapo tayari ushapiga mihela, uko ushafeli tayari.
Ah, kweli.
Unaona bwana.
Mm.
Na hii issue ni kwa time frame zote, yaani hata kama umeanzia labda wanao una trade labda nanilii tena. Ngoja lakini nikwambie kitu cha msingi ambacho mwalimu alifundisha ni kwamba kama una trade scalping, I mean nini ile scalping, kama una scalp time frame ya kuanzia nayo ni 1 hour.
Mm. Eh, ndio.
1 hour verify na 4 hour, umeona, ndo uendelee na coordinate yako kwamba ni 15 uende 5 uende 3, umeona?
Wow. Eh,
Yani hii ni scalping.
eh.
Usianzie 30. 30 sometimes inazingua. 30 inazingua.
Naweza.
Kuna entry moja ya gold 30 inaonekana imevunja, Na ukiconfirm FTA ya 30 maana yake si ni 1 hour, unakuta na 1 hour pia, yani price ilitengeneza kitu kama hichi. Price ilitengeneza shift ya kwanza, alafu tena ikatengeneza shift ya pili. Sasa ile shift ya pili price imevunja 30 minutes na 1 hour pia imevunja, ila sasa FTA ya 1 hour 4 hour inaonyesha haijavunja.
Ndio.
Kwenye 4 hour inaonyesha break ni hii huku, unaona? Kwa watu wakatia mzigo humu sasa, kwa kuwa wameanzia 15 minutes, I mean 30 minutes, mzigo ukawapa tu kidogo, ukashuka huku ndo ukachukua ukaenda. Kwa hiyo ni kama una trade scalping, ni bora uanzie 1 hour, yani 1 hour inakuwa ni nzuri zaidi, inakuwa ni nzuri zaidi.
Bwana uhakika.
Intraday kama kawaida tunaanzia daily, na kama ukianzia daily unaendelea moja kwa moja na mzunguko wake, lakini kama ukianzia 4 hour hakikisha unaiverify na daily.
Kweli.
No. Wazee wa swing ndo kama kawaida.
Hebu
Ehe.
zoom out kama mara moja hii hapo kwenye hiyo chart ya daily nikuonyeshe kitu kimoja.
Okay. Ehe.
Hapo hapo hapo. Umeona hichi kitu mwanangu tu, nataka nikuonyeshe. Na hichi kitu kinajiru mimi hapa nimekiona. Umeona kama hapa, unaona hii price imevunja hapa. Si ndio? Sasa mimi kuna hii ambayo umeisemea imevunja hapa, umeona? Mimi mara nyingi hichi kitu nimekutana nacho bwana, sio muongo. Hapa tukitumia ile kwamba hapa ndo BOS, hapa imechange chini. Kwa hiyo mara nyingi mimi hapa nikikutana nayo inaitem kama hii hapa ni minor, umeona? Afu hii hapa ni major. Ndio? Ukiona minor major ishavunjwa, waga nakimbilia huku. Umeona eh? Kuja kutafuta entry. Sasa hichi kitu ambacho nimekufundisha leo ndio kimenifumbua, kwa sababu mara nyingi unakuta nikisha itemu hivi, mimi sina kuja zangu kusikilizia huku mzee kama hivyo unaishia mitaa hii unanikataa. Unaona? Nyingi mwanangu, yani mara nyingi nimekutana nayo hiyo kwenye hizi mambo za nani za huku kwa Derrick mpaka nasikia hasira. Yaani mwanangu mpaka na mind nasema da, sasa hii forex mpaka inanikataa.
Na aisee, ni hatari sana hiyo.
Yaani kwamba inaweza ikawa
Yaani hizo ndo kodi sasa ambazo tulikuwa tunazimiss sasa, ndo kama hivyo yani. Sometimes yani unajua ndo maana yani nasisitizaga sana kukomana na detail hizi ndogo ndogo. Yani unatakiwa kujua kwamba price imereact wapi kwanza ili kuja kufanya break. Umeona? Kama ilireact kwenye formation, kama ilireact kwenye camouflage, yani unakuwa unatakiwa kujua.
Sasa
Kwa mfano kama hapa unajua kabisa price imereact huku, unatakiwa kutrace sasa hii ya huku ilikuwaga ni nini? Kama ndo kigezo cha type 1, basi it means na huku utareact kama type 1 inavyohitaji. Kama ilikuwa ni kigezo kingine, basi na huku utareact kama hivyo hivyo kigezo kilichokutokea kule.
Kweli.
Ni hatari.
Ndio maana ndugu yangu Christopher ameona yeye atafute tu hela ya signal. Kashachoka.
Ah, mwanangu, acha tu hizi mambo hizi. Hizi mambo ndio maana hata walimu wanaofundisha sasa hivi wanakuwa wakali wakali, yani hawataki mbambamba. Yani wewe kama unatoa hela alafu unaona kama ni namna gani vipi, ni bora utembee zako.
Maana kila siku mwanangu, yani knowledge mpya unaipata kila siku, kila siku, kwa sababu hata hao konki ambao wanajulikana konki wenyewe wanakwambia kila siku soko linakufundisha kitu kipya. Kwa hiyo hamna mtu ambaye anaijua 100%.
Na ni kweli kweli kabisa.
Na kuna kitu kingine nilijifunza kuhusu hizi candle ndefu umesema zinaitwa nini hizo?
Long wick rejection au? Ah, hizi momentum candle.
Momentum candle. Sasa mimi nilijifunzaje? Nilijifunza kwenye YouTube kwamba unapo refine, tuseme labda umetoka 1 hour umekuja 15 15 umeshuka, lakini ile candle labda ilisababishwa labda na news au nini, kwa hiyo bado unaona bado ipo strong, yaani jinsi unazidi kushuka bado unakuta iko strong. Ukifanikiwa kufika kwa mfano 15 au 5 minutes ukaona bado imesimama, haina haja ya kurefine. Umeona? Kinachofuata ni ile sasa ile candle ya nyuma yake ambayo ni ndefu kuliko zote ndo naimark. Hiyo kitu nilikuta YouTube hivyo, nikaona mara nyingi nilikuwa nikitest naona sasa, kwa hiyo kuja kunifundisha kwamba inahusika na flip, hapo ndo nikaelewa, ah, okay.
Yaani inahusika na flip flip tu.
Mm.
Yaani hiyo ndo njia rahisi zaidi. Hayo mambo mengine hapo inakuwa ni complication.
Eh, si ndio? Kuona karibu.
Mm, ni kweli kabisa.
Ah, hapo umenifungua macho. Hii inabidi nikae nayo chini nitulie nayo vizuri.
Ah, ndio hivyo mzee baba.
Sasa kitu kingine hapo nikuulize kitu kingine. Hebu rudisha tena kwenye ile sehemu ambayo nilikuwa naichora.
Ehe.
Afu sijui ndo kuzoom out iwe ndogo kidogo. Eh, sawa. Sasa hapa tuseme hii ndo point yetu ya juu, si ndio?
Eh,
Eh, afu point yake ya chini ilikuwa ni hii hapa, si ndio?
Eh.
Sasa kama tukiwa tunatafuta point hii hapa major yake inakuwa tena sio hii, ili tupate uhakika wa price labda itakuja kureact hapa.
Aha. Sasa yani vigezo vile vya major na nili ni sahihi kabisa yani, vile sio kwamba sasa hii knowledge imeshaharibu kila kitu. Ni kwamba sisi price ikishafanya reaction katika hichi kieneo, maanake tunatafuta ile low iliyokuja kufanya reaction ndio tunamark nini, change of character. Ndio maana change of character sasa tukamark hapa, lakini kwa kuwa sasa price imeshafanya major break hapa, maanake kigezo kinachofuata ni maanake itakwenda kuconsume liquidity zote ambazo zimekuwa. Ndio maana unaona price kila itakapofika inafanya reaction. Imefika humu, imefanya reaction. Imefika humu, imefanya reaction. Na sasa hivi price ndio inaelekea humo, umeona eh? Kuja kufanya tena reaction. Umeona eh?
Hapo umeongea kitu ya.
Ehe. Kwa hiyo sasa wewe unakuwa una trade hizo tu reaction. Kwa hiyo kwa mfano sasa hivi hapa price imeshatengeneza another change of character. Unaona? Price imeshavunja. Kwa maana yake sasa hapo nanilii unayoipata ni maana yake price imesha react huku nyuma, si ndio? Na ikafanya change of character. Maana yake sasa kama price ita react katika liquidity za huku zitakuwa sio za kuhold mzigo mrefu, maana yake zitakuwa ni zile reaction za kutest tu. Kwa mfano kama humu kuna react, kuna formation, maana yake hii price itafanya reaction irudi consume tena iendelee kufanya
Sawa.
hivyo.
Hapo sawa. Kwa hiyo kitu cha consider ni ile iliyokuja kufanya reaction, si ndio?
Ehe.
Ah. Mwanangu, hii inatakiwa nitulie nayo kesho vizuri.
Eh, bwana.
Yaani nitulie kesho. Jana wakati unanifundisha akili yangu ilikuwa ishahama, hata sikurekodi. Sasa leo nimerekodi, imebidi kesho nitulie nayo sasa. Hii niipitie vizuri mwanangu, maana naona haya madini haya. Bora mtu uwe na vitu vingi, hata kama utachelewa kuingia sokoni rasmi, lakini hata ukiwa umejipanga.
Ya, kweli kabisa. Maana nilikuwa leo nafuatilia hizi funding hizi.
Kuna funding kama mbili hivi ndo nimeanza nazo. Kuna hii inaitwa five nini sijui five fivers sijui the fivers sijui.
Hiyo Funded Next nimeona kuna washikaji wa Kenya wanaitumia, wanasema iko vizuri. Sasa sijajua lakini.
Ya hii hata pia mimi kuna kwa washikaji wangu wengine wanaitumia pia Funded Next.
Eh, wanasema ina fund hela nzuri, kwa kuna mambo ameonyesha amekuwa funded 50K. Aka 50K afu kwa wiki sio una uwezo wa ku withdraw sio mara mbili sijui. Akasema da kubaba hiki unafanya kuwa funded 50K sasa hivi hapo mwanangu, miezi yako kadhaa tu unaachana nao unafungua broker mwingine.
Ah, yani acha tu mwanangu. Sema sasa hii Funded Next akaunti yao ya chini kabisa ya dola 6,000 ni unaichukua kwa dola 65.
Hapana. Oh, haika.
Yani unyama.
So, nyama ya wanaonekana wako fresh washikaji bwana.
Eh.
Ah, tuendelee kucheki cheki. Tunaweza tukabahatisha ambao labda unalipia kwa bei rahisi.
Ya, ni kweli kabisa. E bwana, hii session inaisha hapa, ngoja na mimi niuchape na bonge la moja la usingizi hapa.
Na kweli dinja. Shukrani sana.
Haina noma, poa poa.
Poa poa.